Naiona nchi ya Tanzania Mungu akitembelea kwa nguvu kubwa zaidi. Naiona nchi ya Tanzania Mungu akikumbuka kwa namna isiyo ya kawaida katika mataifa yote ya Afrika na dunia. Naona Mungu akifanya Tanzania kuwa mboni ya jicho lake katika mataifa. Naona watu wakikimbilia Tanzania kutoka katika mataifa mbalimbali. Nasikia Roho Mtakatifu anasema nchi ya Tanzania Mungu anakwenda kuitembelea kwa nguvu kuliko kawaida. Nasikia kuna namna Mungu anakwenda kubatilisha mawazo ya watu wabaya waliokuwa wanawaza mabaya juu ya nchi hii. Yesu mwenyewe anakwenda kuitembelea nchi hii kwa namna nyingine. Naiona Tanzania ikiwa jicho la Mungu. Naiona mataifa, nayaona mataifa yakitembelea Tanzania kutafuta uso wa Bwana katika nchi hii. Sikia Afrika, sikia Tanzania, nchi hii Mungu amekubali kuitembelea na kuifanya kuwa makimbilio ya wengi kuliko ilivyokuwa zamani. Na uona uovu uliokuwepo katika nchi ya Tanzania, Mungu akiufuta. Naona Mungu akiufuta uovu uliokuwepo katika nchi ya Tanzania. Naiona mipaka ya Tanzania iliyokuwa imezingirwa na mapepo wabaya waliokuwa wanailinda nchi hii kama ya kwao, wakipigana nayo na kuyaondoa na kuweka malaika walinzi katika nchi ya Tanzania na kuifanya Tanzania kuwa tunu katika mataifa mengine yote ya bara la Afrika.
Amen. Amen.
Tanzania, sikia neno la Bwana. Naona makuhani wakitokea Tanzania, naona wafalme wakitokea Tanzania, naona nchi hii ikipinduliwa kwa upepo wa Roho Mtakatifu kwa namna isiyo ya kawaida.
Ndio.
Naona uamsho usio wa kawaida katika nchi ya Tanzania. Naona moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka kwa namna isiyo ya kawaida, na vinywa vya Watanzania vitatamka maneno makuu yanayohusu ufalme wa Mungu. Manabii wakuu watatokea katika nchi ya Tanzania. Watafunika uso wote wa dunia kwa mambo makubwa ya ajabu na ishara za kutisha, miujiza isiyo ya kawaida na mambo ya ajabu yasiyopimika yataonekana yakianzia Tanzania na kufunika katika mataifa mengine yote.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Kuna kitu cha ajabu nakiona. Naona nuru ya ajabu katika nchi ya Tanzania. Naona Mungu akiwaangamiza na kuwaondoa wafalme wote wasiomcha Mungu katika nchi hii. Naona Mungu akiwaangamiza wakuu wengi wanaotumia uganga na ushirikina.
Ndio. Yes.
Wengi watakufa mwaka huu na mwaka unaofuata, na mambo haya yatashangaza.
Amen. Yes.
Mungu atawaondoa wengi kama mtu anayeondoa mavi katika uso wa dunia.
Yes.
Na nawaambieni mambo haya mtaanza kuyaona katika uchaguzi unaokuja. Viongozi wengi watakufa ghafla, wale wasiomcha Mungu. Watu wengi wanaotumia uganga na ushirikina watakufa vifo vya aibu. I can see a greatest movement of the Holy Spirit moving in this country, in every corner, in every boundary, in every area.
Yes.
I can see the movement of the Holy Spirit in a very marvelous way.
Asante.
Kuna namna naona hali ya ajabu ya mpenyo na mzunguko au mtembeo wa Roho Mtakatifu katika nchi hii kwa namna isiyo ya kawaida.
Yes.
Naona movement ya Roho Mtakatifu kwenye nchi hii, kwenye mipaka, kwenye maeneo yote, kwenye mikoa yote ya Tanzania. Naona wingu la Mungu likifunika nchi hii kwa namna isiyo ya kawaida, na mataifa ya Afrika yatabarikiwa kwa sababu ya Tanzania.
Asante Baba. Yesu, asante. Asante. Hakika nimejua kwamba
Mataifa ya dunia, kuna uwepo wa ajabu unakuja, kuna movement ya ajabu inakuja, kuna nguvu za Roho Mtakatifu zinakwenda kudhihirika kwa watumishi wengi walio wadogo.
asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetuacha.
Mungu anakwenda kuwafanya kuwa wakuu zaidi, na wale walio wakuu Mungu anakwenda kuwatumia kwa viwango visivyo vya kawaida.
Asante Roho Mtakatifu.
Watatembea katika mataifa makubwa ya nchi zote za dunia kuleta uamsho utatokea hapa Tanzania. Kuna wakuu wengi wa nchi wanaoitesa nchi hii.
Asante. Ndio.
Kuna wakuu wengi ambao wameondoka madarakani. Kuna wakuu wengine wako madarakani wanasababisha Watanzania waishi kwa shida.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu anakwenda kupigana nao wasipotubu.
Ndio Bwana.
Mungu anakwenda kupigana nao wasipotubu. Wengine wamelimbikiza mali, Mungu anakwenda kupigana nao na kuwanyang'anya mali zao zote na kuzirudisha mikononi mwa Watanzania.
Yes. Ndio. Ndio.
Kuna namna naona Roho Mtakatifu anakwenda kumove katika nchi hii kwa namna ya ajabu.
Ndio.
Na atakuja kwa mambo makuu matatu: kudhihirisha ukuu wake katika nchi. Jambo la pili, kupigana na roho zote ngeni zilizotawala katika nchi hii ya Tanzania. Lakini pia jambo la tatu, kuangusha watawala na wafalme na wakuu na watu wenye nguvu wanaoiendesha nchi au wanaoitumikisha nchi au walioiweka nchi kwenye mikono ya ibilisi. Mungu anakwenda kupigana nao.